Niliwaambia juzi hapa kuna kijana mmoja amenipigia, mchungaji, nimekutana na klipu yako moja inazungumza juu ya kuwasahau wazazi. Nimelia sana kwa sababu kweli niko da, ninafanya kazi, napata pesa, lakini wazazi wangu siwakumbuki kweli. Nimeanza kuona hata biashara zangu sasa zimeanza kuharibika, mipango yangu haiendi, kumbe ni laana ya wazazi wangu, nimewasahau kijijini. Nikasema kwa kuwa umetambua, anza sasa kwa kumbuka wazazi wako. Amen. Wangapi wazazi wao bado wako hai? Aidha mama au baba au wote wako hai mpaka mwezi huu tunapoongea sasa, umefanya nini? Au wewe ndio unawapiga mizinga? Pamoja na umri ulio nao bado unawapiga mizinga wazee, bado tu unaendelea kuwanyonya. Wewe unafanya biashara, unafanya kazi, wazee wako wanapata tabu, wanaishi kwenye tunyumba. Tunawauliza, nyie tuzee ni wa ueleo au mwaka kesho? Wanaishi kwenye tunyumba mbavu za mbwa, lakini wewe unaishi pazuri, unalala vizuri, unakula mpaka unatupa na viporo, unakula mpaka na nyama hii nyama hii ina chumvi nyingi, hii si nini, hii hapana, hii nini. Wazazi wako wanakula maharage kule kijijini, wanakula mboga za majani mpaka tumbo linasema nimetubu, nihurumieni, nihurumieni na mimi kidogo nipumzike nile nyama. Wanasema vumilia tu, tuna mtoto wetu yuko mjini, huenda siku moja atatukumbuka. Lakini wewe unakula. Ndio maana wakati mwingine mnahalisha laana. Wewe mjini unapiga pamba, unavaa nguo, unapendeza, wakati wazazi wako kijijini tukionana nao tunafikiri kuna kichaka toroka Mirembe, kuna baba wa mtu yuko mjini hapa.